Sikiliza hiki ambacho amekijibu Nandy kwenye maswali aliyokuwa akiulizwa na watangazaji wa Clouds Radio juu ya sauti iliyosambazwa na Mwijaku.
Sasa uzuri yeye si mimi sitaki kuongelea hilo swala, nitamvunjia heshima. Nyie uzuri mnajua.
Ndio.
Uzuri mnajua, mnafanya naye kazi hapo, mnajua mko kwenye kipindi, mnajua alichofanya na kila kitu. Kwa mimi sitaki kuongelea hayo mambo bana.
Ila chanzo sasa ndo hatujui kitu gani ambacho kimepelekea kufikia huku.
Chanzo mbona hata yeye mwenyewe alikuwa anaongea. Chanzo alikuwa anaongea, najua mnajua kwamba pale chanzo yeye mwenyewe alikuwa anaongea mpaka alipofikia huko na vitu kama hivyo.
Walau sasa unaweza kujua mbivu na mbichi baada ya Nandy kuzungumza, na bado anaendelea kuzungumza katika interview hii na waandishi wa habari kutoka Clouds Radio.
Chanzo yeye mwenyewe ameongea, mbona watu wengi wanajua hapo chanzo ni nini.
Sasa uamuzi wako nini baada ya haya yote ambayo yametokea jana?
Hamna jipya hapa duniani ambalo mimi linaweza likanifanya nione ni jipya. Lile limetokea.
Just to put my comment again, baada ya sauti ya Nandy kusambaa siku mbili hivi ama siku mbili zilizopita, chombo cha radio Clouds kiliweza kumpigia simu Nandy na kutaka kuthibitisha juu ya sauti na chanzo ni nini ambacho kimepelekea mpaka Mwijaku kuvujisha hiyo sauti. Lakini Nandy hakuweza kuconfirm wala Nandy hakuweza kusema, na akawapa mtihani au akawapa nafasi watangazaji hao waweze kumuuliza huyo huyo mhusika aliyesambaza. Hivyo Nandy hajaconfirm kwamba ni sauti yake mpaka sasa. Nandy hajakubali kwamba ile ni sauti yake, lakini huyo Mwijaku ndio ameendelea kusisitiza. Lakini mbaya zaidi, Mwijaku anasisitiza kwamba yeye hatazikwa ikiwa atafariki hatazikwa mpaka alipwe deni lake. Lakini Nandy pia kama atafariki basi hatazikwa mpaka deni ambalo Mwijaku anamdai ilipwe. Hivyo hatuwezi kuwa na uhakika, lakini mimi just to put my comment au to put my opinion ni kwamba mpaka sasa Nandy she is on a winning side, kwa sababu ameonekana kuwa mwenye busara licha ya kwamba ni mwanamke, lakini cha pili ameonekana kuwa bright kuliko huyu Mwijaku ambaye yeye anajiita msomi na ana masters. So huo ni mtazamo wangu, sijajua mtazamo wako ni upi, so unaweza pia kutuambia. Hii ni Season Break. Na hata hivyo Nandy hajaonekana kuwa mtu mwenye temper ama kuonekana mtu ambaye yuko stressed ama mtu ambaye anaonekana amepanic. So amekuwa yupo cool vizuri, lakini mtu ambaye anaonekana amepanic ni Mwijaku. Lakini mbaya zaidi unaweza ukajiuliza kama huyu anajiita msomi, unashangaa kwamba ni kwa nini yeye wakati wanafanya hizi biashara hawakuandikishana ama hawakuwa na mikataba. Mtu yeye anaweza akakwambia kwamba oh, kwa sababu pengine tunafahamiana ama ni kwa sababu pengine tunaaminiana, lakini unaweza ukasema sio kweli. Kama unaweza kuandika proposal na ikaenda sehemu ili muweze kupata pesa, sio jambo rahisi, kwa sababu kama sehemu yenyewe ambayo mnaandika proposal mnaenda kupata hiyo pesa, mnakwenda kuandikishana mikataba, kwa nini wewe huko ambako unatakiwa pia upate pesa ushindwe kuandikishana mikataba? Hiyo sio kweli. Lakini pili, tungeweza kuwaona mashahidi. Hakuna shahidi mpaka sasa aliyejitokeza ambaye pengine ana confirm kwamba ni kweli, mimi nishashuhudia kwamba pengine Mwijaku alifanya 1 2 3 kwa ajili ya kumsaidia Nandy ili Nandy pia anatakiwa amlipe pesa. Hakuna. Lakini kwa upande wa Nandy hakuna yeyote anayejitokeza kwamba ni kweli Nandy alisaidiwa pengine na Mwijaku au alikubaliana na Mwijaku 1 2 3 na hivyo Nandy alitakiwa kumlipa pesa. Unaweza kuona kwamba hilo jambo halipo. Kwa hiyo pengine unaweza kukubaliana na mimi kwamba mpaka sasa Nandy ndiye mshindi katika swala hili ambalo linaendelea mpaka sasa. Yeah, just my comment.